Kwa majina naitwa Rachel Sabuni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwenye maonyesho ya Sabasaba nimekuja na matokeo ya utafiti ambayo ilikuwa na lengo kubwa la kuangalia uwezekano wa uwepo wa mafuta kutoka kwenye miamba yetu ambayo inapatikana Tanzania, ambapo baada ya kupeleka sample maabara, kufanya analysis, tumegundua mafuta yapo yametengenezwa mengi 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 sana. Na ukiangalia baadhi ya maeneo ambayo tumetembelea tunakuta mafuta yanaonekana kabisa yalitokea kwenye surface kabisa, yapo juu na sample zinaonekana na zimekaa vizuri kabisa. Baada ya hapo tukachukua sample tukapeleka maabara tukafanya utafiti, kwa hiyo tumegundua mafuta yapo mengi. Kwa hiyo tunacho emphasize kwa sasa kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ni watu wajue kwamba miamba yetu pia imetengeneza mafuta. Tunahitaji watu waje wa invest, tuyatafute ya mafuta tujue yako wapi. Sambamba na hilo tumekuja na sample mbalimbali za miamba ambazo zinaonyesha utofauti kati ya gold na miamba mingine ambayo inafanana, ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiibiwa. Tunajaribu kuwaonyesha utofauti ambao upo kwenye hii miamba.
Nimezaliwa hapa hapa Tanzania, lakini nimepata kujua hapa kwamba petroli na diesel jinsi zinavyotoka Tanzania. Niliwahi kusikia kwamba toka Uganda zinaunganishwa pipe kutoka Tanga, lakini hapa tumekuja kupata na dada yetu hapa Rachel, ni mtaalamu wa mafuta na jinsi anavyotufundisha na ametujulisha kwamba mafuta inakuwa namna gani na jinsi yanavyosafishwa toka China nini nini. Nimepata kujua na nimefurahi sana kujua kwamba Tanzania tunapata maendeleo.